Ni katika kongamano lililowakutanisha wawekezaji zaidi ya 200 kutoka ndani ya nchi na zaidi ya 100 kutoka nchini China. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo amewataka wawekezaji nchini Tanzania kushirikiana na wawekezaji kutoka nchini China ili kuwekeza kwenye uwekezaji utakaoleta tija nchini.
Kwa kuwaweka pamoja kwenye kongamano hili, watafanya mjadala na walishaanza kutembelea maeneo mbalimbali. Mjadala huu unakwenda kusheneza yale ambayo wameyapitia kwenye maeneo mbalimbali. Kwanza tumewahakikishia kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeweka mkakati wa kujenga uchumi wa taifa hili kupitia nyanja mbalimbali: kilimo, mifugo, uvuvi, lakini ujenzi wa viwanda, sekta ya madini na maeneo mengine. Katika mpango wa kujenga uchumi huu tumeeleza hapa kwamba tunapojenga uchumi huu lazima pia tuujenge tukiwa tunashirikisha marafiki ambao wana uwezo mkubwa wa kitaalamu lakini pia kimtaji. Na tunapowakaribisha ndugu zetu, lakini pia la muhimu wakajiunganisha na wafanyabiashara wa ndani ili uwekezaji uwe wa pamoja. Katika kipindi hiki cha mjadala huu na baada hapa watakaa tena kubadilishana mawazo ya maeneo muhimu. Yako mambo ambayo wamekubaliana pamoja. Sisi tumeendelea kuhakikishia kwamba tumefanya maboresho kwenye sera zetu za uwekezaji. Maboresho haya yanaondoa urasimu uliokuwepo awali, inaondoa mlorongo na usumbufu ambao pia ulikuwa unajitokeza awali, na sasa unaweza kusajili kampuni katika kipindi kifupi na wahusika wote tunaweka kwenye one stop shop, eneo moja, ili kutoa huduma kwa wawekezaji wetu. Na tumeanza kushuhudia uwekezaji mkubwa kutoka kampuni ya China ambao unakaribisha viwanda zaidi ya 200, unaitwa Sinotan China Industrial Park iliyoko eneo la Kwela. Na tayari tumeona ahadi za makampuni mbalimbali kutoka nchini China kuja kuwekeza. Tunawakaribisha pia na makao makuu ya nchi Dodoma kwa uwekezaji, na uwekezaji ambao unatakiwa Dodoma, mbali ya viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia tuna eneo la ujenzi wa majengo mbalimbali ya kibiashara, lakini pia ofisi na makazi ya watu. Nirudie tena kuhakikishia kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inaratibu ujenzi wa makao makuu ya serikali kwa pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ndiyo inashughulikia jiji la Dodoma, tunawakaribisha tusikie nia yenu na tutatoa msaada wote ule unaotakiwa ili kufikia malengo ya uwekezaji huo kwenye makao makuu mpya ya serikali pale Dodoma.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa kongani ya viwanda ya Sinotan itawezesha wakulima wa pamba na wazalishaji wa ngozi nchini kupata masoko ya uhakika, kwani viwanda vingi vya nguo na ngozi vitajengwa katika eneo hilo.
Tunazungumzia viwanda vinavyohusu na ujenzi wa viwanda vya viatu na nguo, na sisi tumesema Tanzania mikoa 17 inalima pamba, lakini 80% ya pamba inauzwa nje ya nchi kama ilivyo. Kwa ujenzi wa viwanda katika eneo hili inamaanisha kwamba sehemu nzuri ya pamba yetu itauzwa ndani ya nchi na itabadilishwa ijenge viwanda vya nguo hapa.
Kuhakikisha kazi hii inakamilika. Mheshimiwa Waziri, na sisi kama wizara yenye dhamana ya kuhakikisha viwanda na biashara vinafanikiwa kupitia mpango wa kuboresha ufanyaji biashara Tanzania Mkumbi, tuhakikisha baada ya kazi kubwa ambayo imefanyika na ofisi yako, sisi tuone namna gani ya kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara, lakini kuhakikisha kama kuna vikwazo na changamoto zozote zile za vivutio ama za kikodi katika sekta hii ya viwanda Zinatatuliwa kwa haraka na kwa weledi iwezekanavyo. Wizara ya Viwanda na Biashara tutahakikisha tunashirikiana na ofisi yako kuhakikisha mipango inayopangwa kwa ajili ya sekta ya viwanda na biashara, tushirikiane ili kuhakikisha maono ya Mheshimiwa Rais yanafanikiwa, kwamba pale ambapo tunadhani ndiyo sehemu ambayo tumelenga, basi ofisi yako iweze kujua ili kuvutia wawekezaji wengi katika eneo hilo au katika sekta mbalimbali za uwekezaji katika sekta ya viwanda. Ndugu zangu, uwekezaji huu utaenda kuwa na manufaa na ni faraja sana kwa Watanzania. Mosi, unaenda kupunguza sehemu kubwa sana ya changamoto ya ajira kwa Watanzania wengi, hasa vijana ambao kwa kweli tungependa baada ya kupata elimu na ujuzi mbalimbali waweze kutumia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Nianze kwa kufurahia siku hii ya kipekee hapa Dar es Salaam, Johari Rotana, kwa kongamano hili la kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara kutoka China. Kwanza hili ni kongamano la kihistoria kuwahi kutokea kwenye taifa letu. Tumeona makongamano mengi, lakini hili kongamano limekuwa la kipractical zaidi. Wenzetu kutoka China ambao ndo taifa namba 2 kiuchumi duniani wameamua kuja Tanzania kutuboost. Hii ikiwa inamaanisha kwamba sasa fursa kwa sisi wafanyabiashara fursa zinagonga mlango. Fursa zinagonga mlango. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wafanyabiashara sasa kufungua mlango na kuruhusu fursa hizo ziingie ndani na kuzichangamkia. Kwa hiyo kwanza kabisa nitazungumzia kwamba tumeona wafanyabiashara si chini ya 400 ambao wapo hapa. Kuna watu ambao wamekuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kuna watu katika sekta ya uzalishaji, kuna sekta ya huduma. Biashara nyingi zimetukaribia kwa namna ya kipekee kiasi cha kwamba sasa ni sisi wa Tanzania kufungua milango na kuchukua hatua. Lakini pia tumeona mazingira mazuri ambayo ameyaweka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameweka mazingira mazuri kabisa kwa wafanyabiashara wa ndani na wa nje kushirikiana, ile PPP, private na government partnership pamoja. Tumeona ya kwamba sasa imekuwa karibu na sisi na imeonekana kufanya kazi. Kwa hiyo hizi ni fursa za kutengeneza si fedha kwa mamilioni, yani ni fedha kwa mabilioni. Lakini kingine, kiwango cha ajira Tanzania kinaenda kuongezeka. Tumeona kwa mfano Industrial Park ya Sinotan ambayo imetembelewa leo inaweza kuzalisha ajira zaidi ya 100,000 kwa Watanzania. Lakini kingine ni kwamba uchumi unaenda kukua. Uchumi ukikua, taifa linaondoka kwenye utegemezi, tunazidi kuimarika kibiashara, mabenki yetu yanazidi kuimarika na biashara zetu zinazidi kuimarika. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara ni taarifa nzuri na ni sikukuu ya kibiashara kuona ya kwamba wenzetu wametoka safari ya mbali, maili na maili na maili, kilomita na kilomita, kwa ajili tu ya kutuletea keki ya tule kwa pamoja. Kwa hiyo jambo la kwanza mimi kwa ushauri ninaotoa ni kwamba serikali sasa tuunde one stop center. Sasa wakija huku wasianze kuhangaika immigration, wasianze kuhangaika TIC, tuwe na sehemu ambayo mfanyabiashara akishuka atapata huduma kwa pamoja. Lakini pia serikali ifanye namna ambayo itakuwa inawezesha Watanzania wenye sekta ya viwanda wakutane na Wachina wa viwanda, Watanzania kwenye sekta ya huduma wakutane na Wachina wa kwenye huduma, ili sasa tufahamiane, ili sasa tujuane, kusiwe fursa hii imekimbilia tu hapa Dar es Salaam. Kwa kutoka Arusha kule kuna migodi, kutoka kule Mwanza kuna migodi, kuna samaki. Tuangalie fursa zote ambazo zinatuzunguka na mahali popote ulipo, fursa ndogo, ya kati na kubwa, tushirikiane kwa kiwango hicho.